Hapo jana usiku wa kuamkia hii leo, klabu ya Azam FC imecheza mchezo wake wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya klabu ya Al Hilal ya nchini Sudan. Hii yote ni katika kujiandaa kuelekea msimu unaokuja wa mashindano. Ikumbukwe Azam FC ameweka kambi kunako nchi ya Tunisia na hapo jana aliweza kupata ushindi wa mabao 3-0. Natamani kujua mchezo ulikuwa ni wa namna gani, viwango vya wachezaji hasa hasa wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu walikuwa na kiwango cha namna gani katika mchezo huo. Mchezo huo haukuwa live, lakini kupitia social media za Azam FC tuliweza kuona updates mbalimbali. Nimemtafuta afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Azam FC Hasheem Ibwe, yeye atatuambia mchezo ulikuwa ni wa namna gani, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao natamani kujua kiwango chao ama viwango vyao katika mchezo huo utayajua hapa kwa njia ya simu. Nimemtafuta kutoka hapa Mpenja HQ Tabata mpaka Tunisia. Hasheem Ibwe anatueleza kwa undani mchezo ulivyokuwa, lakini pia kambi kwa ujumla inaendelea vipi na pengine tutegemee michezo mingine ya kirafiki katika siku za mbeleni. Mimi naitwa mtaalamu Jodeziza Ali Shentembo, niite Jado. Bruno Kalolela yupo nyuma ya kamera hii. Tuungane na Hasheem Ibwe, lakini pia nikukumbushe tu Silent Ocean, Simba wa Bahari wanatupa nguvu Mpenja TV, bila kuwasahau Bopak Latest Movies and Series. Wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Tuungane na Hasheem Ibwe tujue nini hasa chamno anatueleza. Okay, moja kwa moja simu kutoka Tunisia, niko naye hapa afisa habari wa Azam FC Hasheem. Habari za huko bana?
Tunisia inapendeza zaidi ukisema Sousse, mji wa kitalii, karibu na Italy, karibu na Ufaransa, karibu na Hispania, karibu na visiwa vya Malta. Utakapopenda wewe kuwa karibu, mwendo ni wa saa 1 kutoka hapa tulipo. Kwa hiyo hali ya hewa ni nzuri, hali ni shwari, kambi imetulizana na Azam Football Club iko tayari.
Na bado mnaendelea kula bata huko, mnafanya mazoezi?
I wouldn't say bata kwa sababu tuko tu nje ya nchi, ndio kitu pekee ambacho kinatutofautisha na wengine, lakini vinginevyo imekuwa ni kambi ambayo ina mazoezi ya kutosha kwa sababu ndicho ambacho kimetuleta. Wachezaji wetu wanacheza mechi za kirafiki, baada ya hapo wanaingia tena mzigoni, kama baada ya kumaliza mchezo dhidi ya Al Hilal. Leo tena asubuhi wameingia kwenye session nyingine ya mazoezi na jioni watafanya tena mazoezi. Kikubwa ni kutengeneza timu kwa dhamira ambayo tumeikusudia ili tukirudi Dar es Salaam tunaendelea tulipoishia.
Sawa Hasheem, jana tuliona mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal na hili ndio kubwa watu wanatamani kujua, hasa hasa kwa wale nyota ambao ni wageni katika kikosi cha Azam FC, walikuwa na mchezo wa namna gani, lakini pia utudokeze kidogo kwa ufupi ulikuwa ni mchezo wa namna gani, japo tunajua mmekwisha pata matokeo ya magoli 3-0.
Well, kwanza ilikuwa ni mechi nzuri sana. Tumecheza mechi nzuri sana dhidi ya Al Hilal na tumekutana kuzungumza mawili matatu. Makocha wetu wamepata wasaa wa kubadilishana mawili matatu kwenye kile ambacho walikuwa wamedhamiria kukifanya kwenye mchezo wa jana. Na kikubwa kwetu sisi ni ushindi ambao tumeupata, lakini kikubwa zaidi ni vile ambavyo tunaweza kujiboresha kutokana na ushindi huo, kwa sababu ukweli ni kwamba Al Hilal ni timu nzuri, ni timu ambayo ina heshima yake Afrika. Msimu uliopita walicheza CAF Champions League kwa mafanikio sana, na baada ya hapo hatukuwaona tena mpaka ambako wamekutana na timu kutoka Tanzania kwenye mchezo wa kirafiki tukiwa tumeweka kambi sehemu moja.
Sahihi.
Kwa hiyo kikubwa ambacho alikuwa anakitazama mwalimu ni namna ambavyo mbinu zake kwenye wiki ya kwanza zinaweza kuwa injected vizuri na zikampa kuanzia kwenye phase 2. Ni kweli tumeshinda dhidi ya Al Hilal, lakini sio muhimu sana kama kile ambacho alikuwa anakitafuta mwalimu. Kuhusu mchezo wa jana, ilikuwa sio swala la kushinda au kushindwa ama mchezo huo kumalizika kwa sare. Zaidi ni kuhusu namna ambavyo timu yetu inaweza kucheza mbele ya timu ambayo ni kubwa miongoni mwa timu kubwa za Afrika, timu ambayo inanolewa dhidi ya kocha inanolewa na kocha ambaye ni wa daraja la juu, wa hadhi ya juu sana Afrika, Florent Ibenge.
Sahihi.
Lakini kushinda kwetu maana yake ni kwamba somehow kuna kile ambacho amekifanya mwalimu kimekuwa na mantiki, mwendelezo wetu utakuwa mzuri kutoka hapo.
Sawa, na tunatamani pia kujua baadhi ya wale nyota wageni katika kikosi cha Azam FC mchezo wao ulikuwa ni wa namna gani? Tayari wamekwisha anza kupata ile partnership nzuri ndani ya kikosi, hasa hasa Feisal Salum Abdallah Feitoto. Niliona umemposti kupitia ukurasa wako wa Instagram kwamba alikuwa na mchezo mzuri sana.
Obvious, hautegemei niseme kwamba wachezaji wetu wapya walicheza vibaya, lakini tuko happy. Tumefurahi kuona wachezaji wetu wamekuwa na mwanzo mzuri. Mfano goli la kwanza ni pattern nzuri, combination, assist ya Faisal Salum, goli limefungwa na Cheikh Sidibe.
Yes.
Watanzania walikuwa wanatamani kuona hivyo, hususan mashabiki wa Azam Football Club. Lakini pia Alassane Diao amefunga, assist yake imetengenezwa na Tape Dinho ambaye kama mnavyojua alikuwa ni mchezaji wa mkopo ambaye tulimtoa kwenda klabu nyingine na amerejea. Mwalimu anaendelea kutazama ana ubora kiasi gani. Lakini pia goli letu la pili limefungwa na mtu ambaye mashabiki wetu wamezoea kumuona akifunga mara zote, Prince Dube. Kunyatia anaweza kufunga, kuvizia anaweza kufunga, long range anaweza kufunga, lakini goli lililopigwa likapikika, ambao ndo mtindo wetu mkubwa unaokuja, pia anaweza kufunga. Kwa hiyo ni obvious kwamba walikuwa ni watu ambao wamekutana na kitu kizito ambacho hakikuwa saizi yao. Kusema kweli, jana tulipress sana, tulicheza vizuri sana, na wachezaji wetu wapya wote wameonyesha uwezo wa hali ya juu kiasi cha kukutana na nyota wetu Idris Ilunga Mbombo ambaye amesema kwa moto wa nyota wapya waliokuja na wao waliokuwepo wa zamani, wapinzani msimu ujao. Hilal Omdurman kwanza walikuja na full mkoko kwa sababu na wao waliweka kambi eneo ambalo tumeweka sisi, na wao wako kwenye kutumia nafasi hiyo ya kucheza michezo kadha wa kadha kutokana na hali halisi ambayo inaendelea kwenye taifa lao, na bado wako sawa sana. Miongoni mwa vitu ambavyo wanakifanya huku ni ligi ya klabu bingwa ukanda huu wa jumuiya ya mataifa haya ya Kiarabu. Ndicho zaidi ambacho kimewaweka hapa Tunisia. Kwa hiyo hautegemei kwanza kwamba walikuja na boys, they came in with men. Walikuja na watu wao wote muhimu, nahodha wao Brahman Makabi Gladi Lilepo, Glodi alikuwepo, wamekuja Yasir Muzamir, wamekuja Fasir yule beki wao. Kikosi chao kwa asilimia 99.999 jumlisha 9 chote kilikuwepo uwanjani.
Sawa sawa Hashim, na kwa kumalizia, pengine mipango ipoje sasa kuelekea michezo mingine, ama ndio mchezo huo huo au kuna timu nyingine mtacheza nazo?
Al Hilal inawezekana ikawa ndio timu ndogo zaidi ambayo tunakutana nayo kwenye ukanda huu kwenye mechi zetu hizi za kirafiki, kwa sababu ya majina makubwa ambayo tunakwenda kukabiliana nayo hivi karibuni, kama ratiba zitabaki hivyo ambavyo zimepangwa. Tunategemea tuwe na mchezo dhidi ya US Monastir. Tunategemea tuwe na mchezo dhidi ya Etoile du Sahel, tunategemea tuwe na mchezo mwingine dhidi ya CS Sfaxien na Esperance de Tunis ambao na wenyewe tunatazamia kukutana nao hivi karibuni. Kwa hiyo ukiangalia majina ambayo nimeyataja, quality yao unaweza ukaiweka kwenye daraja la wapi Al Hilal. Niwatoe hofu mashabiki wetu kwamba hakuna mchezo mgumu ambao tunakwenda kucheza, zaidi tunakwenda kwenye michezo ya kututengeneza. Haijalishi matokeo ya hizo mechi yatakuwa yepi, kikubwa zaidi ni kwamba alichokuwa anakitaka mwalimu kwa aina ya timu ambazo amechagua tukutane nazo, hiyo michezo ikishakuwa imeafikiwa kwa 100% basi ndiyo itakuwa mafanikio yetu, na tutarejea nyumbani Dar es Salaam tayari kwa ajili ya ngao ya jamii, tayari kwa ajili ya ligi kuu. Lakini kama haitoshi, tunarejea kamili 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 gado kwa ajili ya kuwapa watu viungulia baada ya kuzindua mtoko wa taifa.
Baada ya kuzindua mtoko wa taifa mnarejea kamili kamili gado. Sawa sawa semaji. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nakushukuru pia, vijana waendelee kusubscribe hapo Mpenja TV ili wasipitwe na habari mbalimbali za Azam FC.
Sahihi kabisa, umesema wewe semaji, hakuna wa kupinga. Huyo ni Hasheem Ibwe. Bila shaka kile ambacho ulikuwa unatamani kukijua kuhusiana na mchezo hapo jana, lakini maandalizi kwa ujumla ya klabu ya Azam FC umekipata. Ni wakati wangu sasa wa kukupa thank you kuanzia pale ambapo nimeanzisha mazungumzo haya hadi kufikia tamati hivi sasa. Mimi ndo mtaalamu Jode Ziza Ali Shentembo, niite Jado Bruno Kalolela yuko nyuma ya kamera hii kuhakikisha unapata picha angavu za HD. Nikukumbushe tu kwamba fika pale Mpenja Barber Shop kwa ajili ya kuweka nywele zako sop sop, lakini pia tunapewa nguvu na Vunja Bei. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
HATARI.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.